Wenye vipaji ili kuweza wengine kuweza kushiriki katika klabu ya BRAZUKA, lakini vile vile kutambua vipaji na kuviendeleza. Na klabu yetu ina mahusiano na klabu nyingine na wakala. Kwa hiyo lengo kuu katika programu ya kwetu ni kuweza kutengeneza platform ya kuweza kutafutia masoko wachezaji wa Tanzania.
Na hiyo klabu yenyewe ya BRAZUKA ambayo umesema makao yake yatakuwa Songea, ni tayari ipo imeshaanza kufanya kazi au ni matarajio ya kuanza kufanya kazi hivi karibuni?
Ndio leo tunaanza scouting kuweza kuchagua wachezaji, kwa hiyo tunakuwa tunaendelea. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao tutapata ambao moja kwa moja wataweza kushiriki katika klabu ya BRAZUKA, na tunaendelea, tunategemea tarehe 5 tutakuwa Iringa, tunakwenda, tuna program ndefu, lakini namshukuru Mungu leo tumeanza salama, tumepata vijana ambao wametana, bado hatujafikia final, hatujamaliza, lakini tumeridhika na hata technical director atazungumza zaidi na jinsi ambao vijana walikuja tu, kila mtu akitokea nyumbani, lakini walivyo perform katika 40 minutes unaona kabisa kwamba kuna talent kubwa iko chini, lakini ilikuwa inapotea. No, lakini inavutia, unasisimka ukiangalia wa vijana na uwezo.
Ruvuma ni miongoni mwa mikoa ambayo watu wanapenda sana mpira. Neno lako kwao?
Mimi kwa kusema kweli, kwanza nawashukuru wazazi ambao wameonyesha ushirikiano, wengine wamekuja na watoto wao na watoto wao kushirikiana na BRAZUKA katika programu hii ya leo kwa namba ambayo tumeipata, naona ni jambo la kuwashukuru sana na ni mwanzo mzuri, na ninategemea katika mikoa mingine nao tutapata ushirikiano kama wazazi walioonyesha mkoa wa Ruvuma. Nisizungumze zaidi, technical director atazungumza zaidi.
Sawa.
Kama biashara hamna cha kutokea. Ndio.
Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Basi tuendelee kuplan na kutafuta modes ya kushirikiana.
Yes. Sisi tutamsumbua huyu bwana.
Wewe ndo mwenyewe.
Tutamsumbua huyu bwana tuweze kukufikia.
Ndo ya wapi hapa? Kwa tukasema tukufanya mabonanza. Kwa hiyo tukiplani mapema tunaweza tukainfuse hiyo ikawa pamoja. Kila ufunguzi ligi inafunguliwa, piga hapa siku 8, kumaliza hapo inakuwa ni swala kubwa sana.
Kuhusu soka mkoa wetu na nchi yetu as well. Na sisi tunafanya hii shughuli kwenye jimbo lako, tunaona ni muhimu sana kushare vitu vingi. Ndio maana hata leo tulifanya inauguration ya hii project Dar es Salaam, lakini tukasema siku ya kwanza scouting tunaanza nyumbani, maana tunakwenda mikoa yote Tanzania. Tukasema tuanze nyumbani na tukasema tuanze hapa kwenye uwanja wa Majimaji. Tukasema baada ya Selebuka sisi tuendelee. Kwa hiyo tukasema kwamba tukipata muda kupata muda kuweza kuzungumza pamoja jinsi ya kuweza kushirikiana kwenye hili jambo, ili kuibua vipaji vya vijana, kujiji kule nini, na hii ni moja ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunakuomba sana
Tungewasiliana mapema ingekuwa sehemu ya
kabisa kabisa kabisa.
kwa sababu na sisi tunafunga.
Yes.
Kwa hiyo tunge accommodate kwa kama ni kitu pamoja.
Yes. Yes.
Leo sisi tunakaribisha watu wote kwa
Yeah. Yeah.
hapa. Kuna school debate, kuna school debate humu.
Ndio.
Utalii, watu watalii huko, ngoma za asili, kuna hizi classic cars umeziona hapa.
Yes.
Kuna mambo mengi tunayofanya ndani ya kuna cycling, kuna marathon, yaani ina activity nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukakaa na plan ile section ya football iwe ndio BRAZUKA kwa maana ya talent selection na nyingine.
Yes. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa unapotimu pamoja, umoja ni nguvu, umoja
Kabisa kabisa kabisa. Ni ngumu, ni ngumu.
na mnakuwa mmekaa vizuri sana. Umoja ni nguvu.
Ndio. Hiyo ananikumbusha hapa kwamba tuna event ambayo tunategemea kuifanya Septemba hapa hapa katika uwanja wa Majimaji. Katika vijana tutakaopata leo na wengine mikoa mingine mingine, siku tutawaitambulisha rasmi, lakini katika kutambulisha tunategemea kuwaita Simba waje wacheze hapa pamoja na vijana wa muziki wa Singeli akina Dulla Makabila, naye itakuwa ni full event kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 10 ndio timu hii hapa ya BRAZUKA ya nyumbani kwako ndio itakuwa inacheza na Simba Sports. Tuna mahusiano na Simba.
Hata kwenye yes, ndio.
Hiyo pia ni jambo zuri na la afya. Na kuna mwaka tulifanya wa vijana hapa na tulisema hatutaki mchezaji yoyote wa daraja la kwanza wala primary. Wachezaji wazuri hapa Majimaji imechukua 14 kati ya hao.
Ni mtendaji mkuu wa BRAZUKA Football Club. Kwanza niwashukuru watu wa Songea, niwashukuru sana na jinsi walivyojitokeza, lakini niwapongeze vijana ambao wamekuja kuonyesha uwezo wao. Kwa kweli hatujakosea kuamua Songea kufanya nyumbani, hatukukosea. Shime kwa mikoa iliyobakia tunakuja, naomba wajue kwamba tayari tumefungua milango. Watu walikuwa na hoji kwamba hii inawezekana, lakini tayari tumeanzia hapa. Ninawashukuru waliojitokeza, ninawahamasisha wengine wazidi kujitokeza. Nafasi ni hii, na kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema ni kwamba tunachokifanya tunatafuta vipaji vya mpira wa miguu, tukivipata tunaviweka katika platform ambayo vitaonekana na timu zingine ndani na nje ya Tanzania. Tuna connections ambazo zitawafanya waonekane huku. Kwa hiyo hapa kinachoendelea pamoja na kucheza mbele ya makocha ambao tuko nao hapa, lakini pia tunachukua na picha ambazo zitakwenda kutumika kufanya maamuzi makubwa zaidi na kuwafikia timu kubwa zaidi. Kwa hiyo niwahamasishe tu, njooni, nafasi ndio hii. Tukitoka hapa tunakwenda mkoa wa Njombe. Kwa hiyo Njombe nao kaeni mkao wa kula. Tukitoka Njombe tunakwenda Iringa. Kwa hiyo ndio hivyo, tumeshaanza. Karibuni na niwashukuru sana.
Sawa, majina yako alafu utatuambia kwa undani kuhusiana na hii programu ambayo inaendelea.
Kwa majina naitwa Castro Mkinga, ni technical director, mkurugenzi wa ufundi wa BRAZUKA FC. Programu hii kiukweli ilikuja kwa ndoto za muda mrefu kwamba hatukuwa na platform kama hii kwa vijana, nchi kama nchi au chama kama chama cha mpira cha taifa TFF, programu kama hii ilikuwa haipo. Kwa hiyo tumeona kama BRAZUKA tuzunguke nchi nzima, wilaya 139 kutafuta vipaji halisi vya kucheza mpira. Kwa hiyo na Charlie started from home, sisi tumeanza na nyumbani, sisi watu wa Ruvuma. Kwa hiyo Ruvuma ni mara ya kwanza kabisa tunaangalia vipaji kwa mkoa wa Ruvuma, na kama mkurugenzi wa ufundi nimeona vipaji tena vingi. Hawa wengi wametoka hapa mjini tu, kuna wengine wako huko wilayani, huko vijijini, huko wapo na tutawafikia hapa. Naitwa Castro, mkurugenzi wa ufundi.
Na vipi unaona wachezaji ambao wamejitokeza hii leo, namna ambavyo wana perform?
Kwangu mimi nimeshangazwa sana vipaji nilivyokutana navyo. Ukiona mtaani huko kwenye bodaboda zao, wengine wanatembea mitaani, huwezi kujua kama wanacheza mpira. Wengine nawajua kabisa wanatembea mitaani, nawaona hapa. Amenishangaza, vipaji viko vingi, watu wana uwezo mkubwa mno. Yeah.
Kiu ya watu wa Ruvuma ni kuona mpira unachezwa hapa katika uwanja wa Majimaji. Neno lako kwao.
Kiukweli kabisa hii ni nafasi pekee, kwa sababu tulizoea kuwa na Majimaji kwa muda mrefu, baadaye ikaanza kusuasua na sasa imeshuka chini kabisa. Hii ni nafasi pekee kwa wazazi, leta mtoto wako, leta watoto wako, kwa sababu nafasi hii sio ya mwisho, itaendelea kwa kuwa klabu itakuwa hapa Ruvuma. Tuendelee kuweka hamasa, watoto waje wajiunge na hii klabu, akiwa na uwezo atachukuliwa. Klabu hii ikiwa hapa Ruvuma itacheza mechi mbalimbali za hapa hapa, timu zoko hapa Ruvuma, nafasi ambayo tutapata mtoto kutoka kwenye hizo timu nyingine ambazo hawajajiunga bado hawajajiunga na BRAZUKA FC. Na pia kuna watoto wadogo pia kuanzia miaka 9, 10, 11, 12 mpaka 13, nafasi yao pia itakuja kama hivi. Kwa hiyo wazazi ni shime na hapa shime kwamba waite watoto wao wajiunge na hii klabu.